Tukitoka jijini Nairobi, hebu tuelekee maeneo ya Kisumu ambapo watu wawili walijeruhiwa na kwa masuala ya risasi, huku maafisa wa usalama waliokabiliana na waandamanaji katika eneo la Ahero katika kaunti ya Kisumu wakikabiliana na vijana hao waliojaa ghadhabu na kufunga daraja la Ahero, hali iliyotatiza shughuli za uchukuzi katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi kabla ya maafisa wa polisi kuingilia kati. Hata hivyo, mtazamaji, taswira ilikuwa tofauti katikati mwa jiji la Kisumu, utulivu ukishuhudiwa, ila biashara nyingi zikisalia kufungwa. Mwanahabari mmoja, mwanaharakati kunradhi, alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi akijaribu kupenyeza jijini humo. Mwanahabari wetu Simon Achola ana mengi zaidi kutoka Kisumu.
Hii ndio taswira iliyoshuhudiwa leo mjini Ahero ambapo ulikuwa ni mchezo wa paka na panya kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, watu wawili wakipata majeraha ya risasi huku polisi wakijaribu kutuliza hali mjini humo. Waandamanaji walifunga daraja la Ahero ambalo huwa na shughuli si haba, hali hiyo ikiathiri shughuli za uchukuzi katika barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kericho.
Chukua namba huyu msee alafu
Katikati mwa jiji la Kisumu taswira ilikuwa tofauti, shughuli za maandamano yoyote zikisitishwa na maafisa wa usalama. Mwanaharakati Boniface Akach ambaye amekuwa akiongoza maandamano katika kaunti ya Kisumu akitiwa mbaroni kwa kujaribu kupenyeza jiji hilo. Wananchi tuliohoji wakitoa wito wa mazungumzo na pia kuheshimiwa kwa sheria katika kukabiliana na matukio yanayoshuhudiwa.
Mko wapi? Kisumu hakuna watu. Kisumu Gen Z hakuna. Hiyo tukubali tu. Nairobi ndio Gen Z wako, not here in Kisumu. You claim that we the Gen Z, yet you are millennials. Just stay at home. Because hakuna kazi mnafanya hapa town. Ona.
Can you just implement what the constitution says? If it says that you appoint this number of people in your cabinet, appoint them. Somebody like Mudavadi, who is not even in the constitution, is the one who was left, actually. When he removed everybody else, he left the one whom the constitution does not even recognize.
Tuketi chini pamoja tuongee. Mambo ni kuongea na kuzungumza, si mambo ya kuweka sheria na kujipiga kifua.
Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, nao watu kadhaa akiwemo bubu mmoja walijeruhiwa leo asubuhi huko.